Kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke aliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo atakwenda na mavumbi atakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umenisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza sema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitawaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Na hilo ndilo somo la Bwana.
Amen. Twaona ni namna gani kazi zilikuja kwa binadamu kama adhabu. Si mmeona vijana eh? Kazi ilikuja duniani kama adhabu baada ya uasi wa Adamu na Hawa. Sasa labda niwaulizeni wale ambao huwa wanafanya adhabu kwa hiari yao wanyoshe mikono. Wale wanaofanya adhabu tu kwa hiari yao, kwamba mimi mwalimu naomba nipe adhabu leo, wanyoshe mikono. Yaani hayupo anayefanya adhabu kwa hiari yake, sawa eh? Na kwa kuwa kazi pia ilikuja duniani kama adhabu, kazi bila usimamizi wala bila kichocheo kinachotoka ndani kinacho kuelekeza kwamba usipofanya hivi nini kitatokea, hatusingeweza kuwa tunafanya kazi. Tuchukulie mfano, ingekuwa siku zote wewe ukiwa pale nyumbani vyakula vinakuwepo kama vilivyokuwepo wakati wa Adamu na Hawa, nguo hakuna shida ya kununua nguo, wala hakuna shida ya kujenga nyumba, wala mavazi, wala malazi. Hivi mngekuwa mnasoma ili mfanye nini sasa? Kuna ambaye huwa anahangaika na shule? Hayupo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia pale sasa, chimbuko la kazi kwa binadamu ni adhabu aliyopewa Adamu na Hawa, na adhabu ile akaelekezwa ataifanya mpaka atakaporudi mavumbini.
Na sisi ni watoto wake. Kwa hiyo tulipewa adhabu, tunaendelea kupokea adhabu ile ile, kwa sababu bustani ile Eden iliyokuwa imeandaliwa sasa hatunayo. Lazima tuendelee kutekeleza adhabu ile ile ili tuweze kula, maana tumeelekezwa lazima tule kwa jasho. Kwa hiyo ili tuweze kula lazima tutoke na jasho. Ili tuweze kuvaa lazima tutoke na jasho. Ili tuweze kupata mahali pa kuishi, tujenge nyumba, tupate usafiri, tufanyeje? Lazima tutokwe na jasho. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kama tulivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu alipokuwa akitoa adhabu ile. Kwa hiyo ndio kazi ambayo ni rahisi kabisa kwa maneno yale yote makuu manne. Sasa tunarudi kwetu sisi wanafunzi. Tumeiangalia career maana yake nini? Lakini pia tukaangalia professional maana yake nini? Tukaangalia occupation kitu gani? Na tukaangalia job ni kitu gani. Tungekuwa tu tunahitaji kujiingiza kwenye shughuli zinazoitwa job, hakuna ambaye angeandikishwa hata darasa la kwanza, kwa sababu kulikuwa hakuna haja. Si tungeenda tu kama kubeba mawe, kama kufanya nini, si sawa eh? Lakini mpaka sasa hivi tuko hapa, tunahitaji tuingie kwenye neno lile linaloitwa career, linalohusisha masuala makuu mawili, la swala la professionalism na swala la occupation. Na sasa tunakwenda kuyatekeleza vipi? Tunayatekeleza na tunayafikia malengo hayo kwa kufanya vyema katika masomo tunayoyasoma, kwa sababu tumeelekezwa kabisa kwamba ili uweze kuwa involved kwenye career, kwamba uko kwenye career fulani, lazima uwe umepitia professional fulani, ambayo hiyo lazima uwe umepata knowledge ya au utaalamu wa field au kitu fulani. Lakini pia ukishapata utaalamu ndipo utakapokwenda kujiingia au kuingizwa kwenye system ya kufanya kazi. Ile occupation ni kazi ambayo ama inaweza kuwa ya kuajiriwa au ikawa ya kujiajiri. Sasa niombe kwa ufupi sana, huwa kuna mambo ambayo wataalamu wanaita ni masuala ambayo yanaweza kuwezesha hata kama una kazi kama job ukaibadilisha kazi ile kuwa career, ambayo wameyaweka katika mafungu makuu manne, ambalo fungu la kwanza ni fungu la kujiendeleza kitaaluma katika kazi ile. Inawezekana wewe ulikuwa unafanya kazi labda ya ufugaji, lakini hujapata mafunzo yoyote. Sasa ili uweze kuwa mfugaji ambaye ni professional, unapaswa kujiendeleza katika kada ile ya ufugaji. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho pia kinaweza kufanyika, ambayo ni kupata mwelekezaji, to get a mentor. Mentor ni mtu ambaye anakuongoza, yeye anafanya na wewe unaangalia, unafanya, unatamani kufanya kama yeye, na kisha baadaye unaanza kufanya kama yeye. To get a mentor ni kupanua au kukuza mtandao wa kati ya wewe na watu wale wanaofanya shughuli ile. Expand your network with others. Ukikuza mtandao kwamba sasa kuna mfugaji mwingine, mimi niko Kasulu, kuna mfugaji yuko Kigoma, mwingine yuko Dar es Salaam na nini, wale mkawa na mawasiliano. Siku kuku wako akiugua, yule kama ni professional, ukimpigia simu atakuuliza wanaumwaje, halafu atakwambia kanunue dawa fulani. Ukishanunua dawa ile tayari, ukiwaletea wakapona, siku nyingine wakaugua vile, hautampigia tena, utaenda kununua dawa na kisha watapona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine, there is something which we call internship. Internship ni kitendo cha mtu au mwanafunzi Kwenda kujifunza katika taasisi au kiwanda au mahali popote ambapo shughuli anayojifunza inafanyika. Kwa hiyo unaweza pia ukaomba kwenda kufanya kazi katika taasisi au mahali ambapo wale wataalamu wanafanyia kazi. Ukifanya kazi na wao kama ni mwaka mmoja au miezi 6, baadaye utatoka pale tayari ukiwa una utaalamu wa kitu kile.